Watanzania wa jimbo la Mbozi walioamini Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameuza bandari, basi mbunge wao George Mwenisongole, mbunge mwenye watu wengi, mbunge mwenye kupenda jimbo lake, basi akawajibia swali lao kwa uzuri kabisa kama hivi.
Tuje kwenye hili swala la bandari. Naomba mniazime masikio yenu.
Basi Mheshimiwa George Mwenisongole ndo pale akaanza kwenda kwa mifano ili wananchi wake wamuelewe kwa kina zaidi.
Labda nichukue mfano, wewe una duka lako. Kwa mwaka hilo duka lako linakuletea milioni 5. Mimi nakwambia nipe hili duka lako, nitalifanya vizuri, nitaongeza bidhaa nyingine, nitakarabati, nitaongeza wafanyakazi, afu nitakupa gharama zote hizo juu yangu mimi, na bado nakupa wewe milioni 30. Wewe umekaa tu nyumbani.
Siwezi kukataa.
Wewe unaweza kukataa?
Huwezi.
Eh?
Huwezi kukataa.
Ukimpa duka lako utasema umeuza duka?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Utasema mmeuza duka?
Hapana.
Na wapeni mfano. Tuna shirika la bia Tanzania. Wanaoendesha lile kampuni ya bia Tanzania wanatoka wapi? Si makaburu? Tumeuza ile kampuni ya bia? Eh?
Sijui kama tumeuza.
Tuna kampuni ya sigara. Wanaoendesha wanatoka wapi? Tumeuza kampuni ya sigara. Tuna uwanja huu wa taifa unaitwa kwa Mkapa unaochezea Yanga na Simba Dar es Salaam. Tumewapa Wachina kwa miaka 50. Wametujengea bure, wakasema tutakatana hela kwa miaka 50. Tumeuza ule uwanja. Amekuja Mwarabu akatuambia, Tanzania nyinyi bandari yenu mnaingiza trilioni 6 kwa mwezi, kwa mwaka. Mimi ninakuja hapa ninachimba kina kirefu, ninaipanua hii barabara kiasi kwamba yale mameli makubwa yatakuwa yanaingia. Sisi sasa hivi kwa saa moja tunatoa kontena 7. Yeye anasema atatoa kwa saa moja kontena 120. Kwa mwaka kontena milioni 10. Anasema nitaboresha, nitaleta yale makreni ya kushusha makontena. Nitaongeza ajira na nitawapa trilioni 26. Kutoka trilioni 6 kwa mwaka tutapewa trilioni 26. Hivi rais gani anaweza kukataa? Rais gani anaweza kukataa? Niambieni, tuna migodi mingapi Tanzania? Kuna serikali inachimba mgodi wote? Geita pale si wako wazungu? Tumeuza ule mgodi. Tena mkataba wa mgodi unasema mpaka mgodi utakapoisha. Yaani mpaka dhahabu itakapoisha ndio ule mzungu anaondoka. Mbona hamjasema tumeuza mgodi? Sasa yule Mwarabu kasema yeye atakapowekeza anataka ule mkataba uendelee kwa sababu hataki kuachia. Sasa shida iko wapi? Tena ningekuwa mimi rais, hata hivi vyama vya AMCOS vyote ningeita Waarabu waendeshe. Maana sisi tukiendesha wenyewe tunawaibia wakulima. Nyi wazee wangu mmeishi miaka mingi. Kulikuwa na mashirika mangapi? Kulikuwa na shirika la bima, liko wapi? Mashirika mangapi wakati mnakuwa wazee wangu mmeyaona yamepewa Tanzania wameyaua? Kwa hiyo shida ni Mwarabu. Kwa akipewa mzungu.
Wala ingishingekuwa shida. Na kidonda bado.
Mwarabu akipewa barabara, wewe ukiagiza gari Ulaya unaenda kuichukulia Mpemba pale ambako tunakwenda kujenga bandari kavu. Una haja ya kufuata gari Dar es Salaam. Sasa hivi ile mamlaka ya bandari ina wafanyakazi 13,000. Yeye anasema ataajiri mpaka watu 71,000. Sasa hivi meli ikileta mzigo pale bandarini Inakaa mpaka siku 10 mpaka siku 12 mpaka wiki 2 kusubiri kuteremsha mzigo. Lakini anasema ndani ya siku 3 meli zote zishatua mzigo zimeondoka.
Shida mheshimiwa, ninachokiona hapa, hapana.
Ni Mwarabu.
Shida, wewe ni mbunge, ni mwakilishi katika jimbo hili.
Ehe.
Mimi nilikuwa nafikiri rais ambacho angefanya akasema, ninyi wabunge nendeni kwenye majimbo yenu kabla hawajasaini hata mkataba huu wa kwanza.
Ehe.
Nendeni kwenye majimbo yenu, wabunge wote mtawanyike, muje mkae na wananchi, mpate ridhaa yao, ndio ipite elimu hii kwamba jamani, bandari toka kipindi cha wakati wa Mwinyi, wa Mkapa, Kikwete mpaka Magufuli imekuwa ikitutia shoti. Yaani rasilimali inayoingia pale ni kubwa, lakini fedha hatupati.
Ngoja
Naomba nimalizie mbunge, naomba nivumilie. Sasa kumbe ingekuja ipite elimu, sisi ilikuwa huku tayari ni kuridhia. Sasa hofu ninachohofu, mmeenda bungeni kule kubariki, tunashangaa bandari imeuzwa wala hatuna taarifa.
Bandari, yani ngoja niseme.
Ndio tunachoogopa.
Bandari haijauzwa. Mkataba ambao sisi tumepitisha bungeni ni mkataba wa ushirikiano kati ya nchi ya Dubai na Tanzania. Huo mkataba unaitwa IGA.
Mama wa taifa, mama wa nchi hii hapa hawezi kuuza bandari. Watu walimwelewa kwa uzuri zaidi na zaidi, lakini pia hii ilikuwa kama mfano wa kuigwa kwa majimbo mengine ambayo wanaamini Rais wa Jamhuri ya Muungano ameuza bandari Dar es Salaam.